Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: ukimbizi sio kubweteka au kulemaa, lazima ujishughulishe, asema mkimbizi kutoka DRC anayeoka mikate nchini Burundi.
Haiko kusema kama kila kitu napashwa kikabidhi ya serikali. Unaweza kujikaza mwenyewe kama baba wa familia, kama gisi ulikuwa unajikaza nyumbani.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutafafanuliwa maana ya msemo kufanya ajizi. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo leo inatupeleka mashariki mwa Burundi katika kambi ya wakimbizi ya Nyankanda kukutana na mwoka mikate aliyebadili maisha yake na jamii iliyompokea. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO nchini Malawi limetoa wito wa hatua thabiti za kukabili mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu nchini huko ulioanza mwezi Machi mwaka jana na kutangazwa kuwa dharura ya afya ya umma mwezi Disemba mwaka huo huo wa 2022 kutokana na kuendelea kusambaa hata wakati wa msimu wa kiangazi. Taarifa ya WHO kutoka Malawi inasema hadi sasa watu 36,943 wameugua kipindupindu katika wilaya zote 29 za Malawi tangu mwezi Machi mwaka jana, huku vifo 1210 vikihusishwa na kipindupindu, ambapo WHO inasema mlipuko wa sasa umesababisha vifo zaidi katika historia ya ugonjwa huo nchini Malawi. Mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watetezi wa haki za binadamu Mary Lawlor hii leo amelaani kitendo cha kuharamisha na kukandamiza watetezi wa haki za binadamu wa shirika la kiraia la kusaka na kuokoa wahamiaji wanaokumbwa na zahma nchini Italia, ikiwa ni kuendelea kwa kesi ya wafanyakazi wa meli ya shirika la kiraia la kuokoa wahamiaji huko Sicily, Italia. Taarifa kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu imemnukuu akisema mchakato unaoendelea dhidi ya watetezi hao unapaka matope ahadi za Italia na Muungano wa Ulaya katika kulinda haki za binadamu. Na nchini Tanzania, faida za wakulima kuchanganya mikunde na mazao mengine kama mahindi zimeanza kudhihirika, na hii ni kutokana na mafunzo kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, kama anavyoeleza Hadija Alisido, mkulima wa kata ya Muhange mkoani Kigoma, mnufaika wa mradi wa pamoja wa Kigoma KJP.
Tunaweza kulima kwa kuchanganya maharage haya hapa na mahindi. Ndio maana mimi nililima hivi, ikimaanisha kilimo mseto, kwa sababu maharage haya mizizi yake inarutubisha udongo, ndio maana mahindi hayajaathirika, yako vizuri na maharage yenyewe yako vizuri. Kwa hiyo wanajamii wenzangu, labda tusikalili kulima tu maharage peke yake, tujaribu kuwa tunalima hata kilimo mseto kama hivi hapa nilivyolima mimi, kwa kuchanganya maharage na mahindi. Ndio maana unaona mimi nililima maharage haya yako sawa na mahindi yako sawa, yaani vyote viko sawa kabisa. Tunaona mahindi yalivyobeba vizuri mawili mawili na maharage yalivyoweka visu vya maharage vizuri.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Baadaye ni kujifunza Kiswahili, ambapo leo tutakuwa na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania, BAKITA. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, na bisha hodi nchini Burundi katika kambi ya wakimbizi ya Nyankanda iliyoko mashariki mwa nchi hiyo, kambi ambayo inahifadhi takriban wakimbizi 12,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Kambini hapo wakimbizi wanapatiwa msaada unaotolewa kwa ushirikiano wa serikali ya Burundi, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wahisani wengine wa kibinadamu. Hata hivyo, msaada huo hautoshelezi, hivyo wakimbizi wanachagizwa kujishughulisha na kazi mbalimbali ili kuweza kukidhi mahitaji mengine ya msingi ya kila siku. Wapo waliokumbatia wito huo, akiwemo mkimbizi muoka mikate mashuhuri kutoka DRC ambaye amethibitisha kwamba kuwa mkimbizi sio kubweteka wala kulemaa. Assumpta Massoi amefuatilia hadithi yake na kuandaa makala hii.
Katika kambi ya wakimbizi ya Nyankanda jimboni Ruyigi, mashariki mwa Burundi.
Kwanza mkate wangu ni tofauti na mikate mingine. Kila mtu akikula mkate wangu anasema hii ni mkate, na narudilia tena nanunua.
Huyu ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na sasa maskani yake ni hapa kambini.
Kwa majina naitwa Kade Kavugwa Shebulike.
Shebulike alikuwa akiishi Uvira, mashariki mwa DR Congo, wakati watu wenye silaha walipovamia nyumba yake usiku mmoja, na kesho yake akakata shauri la kufungasha virago yeye na familia yake.
Kwenye jiko bo inadepend uko na mwanamke na watoto 7. Wakati nilifika hapa nilifikiri kwa gisi watoto wangu walikala nyumbani, siwazii kama tutaweza kambi.
Na maisha ya kambini hayakuwa rahisi kwa Shebulike na familia yake.
Nilifikiri na mwanamke wangu, nilimwambia bwana, hapa hivi tuliingia mwezi wa 3 hapa Mwasere, hapa tunakuwa mwezi wa 11, na tangu hiyo wakati ulipewa nguo moja tu. Umu hamkuwaki msaada wa nguo, hamkuwaki msaada wa kiatu. Hapa kazi huko mtereni kujidebrie gisi utapata hivyo vingine.
Akiwa nyumbani DR Congo, Shebulike alikuwa na ujuzi wa kuoka na kuchuuza mikate. Akaona badala ya kubweteka kungoja msaada ambao hautoshi kutoka UNHCR na mashirika mengine ya kibinadamu, kwa nini asikunje tena shati la mikono yake na kufanyia kazi jambo analojua zaidi, kuoka mikate.
Sasa wakati nilianza kwa gisi sikukuwa na kitu, nilikuwa na 40,000 ya marundi. Nilikwenda kwa mtu nikamkopa 80,000, nikafikisha 1,020, nikaanzisha kazi. Nilianza na vilo 6 kwa kuangalia kama nitapata soko. Nilitengeneza vilo 6. Wakati watu walisikia, nikafungula dirisha hapa kunyumba, nikaanza kuuzisha kidogo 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 kidogo, wateja wakaongezeka.
Mtaji wake wa faranga 120,000 za Burundi sawa na dola 60 ulikuwa ni mwanzo wa neema kwa Shebulike na familia yake, lakini pia kwa wakimbizi wenzake kambini hapa. Na sasa soko limepanuka hadi nje ya kambi, fedha zinamiminika na maisha yamebadilika. Anatoa ushauri kwa wakimbizi wenzake.
Kuitwa mkimbizi sio kusema kama uko kilema. Sisi ni watu wazima, tulikuwa naishi nyumbani na familia zetu. Kama mimi niko na watoto 7. Watoto 7, wanne walikuwa wanasoma wakati nilitoka nyumbani. Nilikuwa nawalipia na watafutia chakula. Kama nilibahatika kwa kutokutaka kukuja kukambi, haiko kusema kama kila kitu napaswa kikabidhi ya serikali. Unaweza kujikaza mwenyewe kama baba wa familia, kama gisi ulikuwa unajikaza nyumbani, unapaswa kujikaza, kuna vitu unaweza kutafuta tafuta.
Shebulike anaamini ya kwamba penye dhamira hakuna linaloshindikana na yuko tayari kuwafungulia wengine mlango kama wake.
Hii ujuzi nimefunzwa kama kwa gisi na mimi niko nafunza wengine, na nimekwisha kufunza wengine wengi, na kwa leo wanatumika. Kweli nimeshukuru sababu wamenitoa chini, na wandugu zetu Warundi nao wakuje ni wafunze, inaweza kuwa mzuri, nawe wapate manufaa ya hii kazi yangu.
Ama kwa hakika biashara ya mikate ya Shebulike na shamiri na imekuwa mkombozi sio kwake tu na familia yake, bali kwa wakimbizi wenzake na sasa jamii inayomzunguka. Kutoka kuoka mikate ya kilo 6 kwa siku hadi sasa kufikia kilo 50 kwa siku.
Mbona hatujanunua soda?
Na mimi nataka mkate wa 1000. Bula budogo budogo, mimi niko na watoto wengi.
Mkate.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa mstari wa mbele kuwachagiza na kuwasaidia wakimbizi kama Shebulike ili waendeleze biashara zao. Kambi ya Nyankanda nchini Burundi inahifadhi wakimbizi 12,000 kutoka DR Congo.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa mada hii kwa kina, na heko Kavugwa Shebulike Kade, na kila laheri katika kuwainua wakimbizi wengine na jamii iliyokupokea. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili, ambapo leo mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, anatufafanulia maana ya msemo kufanya ajizi.
Kufanya ajizi ni msemo huu au ajizi yenyewe pia inaweza kaungana katika misemo mingine. Kwa mfano, ajizi ni nyumba ya njaa. Huu ni msemo ambao kwa mujibu wa matumizi ya neno lenyewe, ajizi ni ulegevu wa kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kufanya ajizi ni kufanya ulegevu, kuwa na tabia ya kulegea, uvivu ambao unasababisha mtu kuishi kwa umaskini. Huu ni uajizi, kwamba mtu amekuwa na ugoigoi, anakuwa na uzembe, amekuwa mvivu. Au wakati mwingine pia kuna neno baya la Kiswahili, lakini si vibaya sana kulitamka, kwamba mtu mwenye tabia za ukunguni, hafanyi kazi bali yupo kwa ajili ya kumtegemea mtu mwingine.
Asante sana Onni Sigalla, na bila shaka kufikia hapo nami na kunja jamvi kwa leo. Tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, kama kwa mfano katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito kwa ulimwengu kushirikiana na Turkia ama Uturuki na Syria kutokana na madhila walioyapata baada ya tetemeko kubwa kutokea katika miaka 100. Misaada ya kwanza kutoka UN vile vile imeelekea huko. Lakini unaweza ukapata taarifa zote hizi kupitia katika YouTube channel yetu, tafuta @HabarizaUN na katika Twitter vile vile kwa jina hilo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha haya, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.